Mtenga. Serikali ya Tanzania imeiomba jumuiya ya kimataifa kushirikiana na Tanzania katika vita dhidi ya ukatili unaoendelea kwa watu wenye albinism hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Aidha, serikali pia imeishukuru serikali ya Uturuki kwa kuamua kujenga kituo kikubwa maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino, ambacho kitakuwa na huduma zote za msingi ikiwemo shule na hospitali maalum kwa ajili yao. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe ameyasema hayo jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kumaliza kikao na mabalozi pamoja na viongozi wa taasisi za kimataifa wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, ambapo amesema serikali ya Tanzania haijakaa kimya dhidi ya ukatili huo unaofanyiwa watu wenye ulemavu wa ngozi maalbino, vitendo vinavyotia doa kubwa nchi katika nyanja za kimataifa.
Kama mnavyojua, kuanzia mwaka 2000 hadi leo tumekuwa na mauaji ambayo yamerekodiwa na tuna watu 136 ambao wamekamatwa kuhusiana na suala hili, na baadhi yao ni waganga wa kienyeji ambao wamehusika katika kuchochea swala hili, na serikali inakipa kipaumbele sana jambo hilo.
Mambo mengine yaliyojadiliwa katika mkutano huo ni pamoja na masuala ya amani kwa nchi ya Sudani ya Kusini na DRC, pamoja na kuwapa taarifa juu ya matukio ya ujambazi yaliyotokea hivi karibuni huko Tanga, ambayo katika hotuba ya rais ya mwishoni mwa mwezi amesema yana sura ya ujambazi na ugaidi pia. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.